Ndio wale ambao tunawatukanisha walimu zetu. Na kweli leo hii ukiingia kwenye mitandao, wanaotukanwa ni mashehe zetu, wanaotukanwa ni walimu zetu, wanaotukanwa ni wale ambao hawajui kabisa nini thamani. Lakini wale ambao wasiokuwa na mafunzo hawatukanwi, lakini mashehe zetu ndio kila siku watatukanwa, atadhalilishwa, atafanyiwa kila kitu. Hukumbuki fadhila? Mungu anasema wala tansa alfadla bainakum, hukumbuki hata hilo. Mashehe zetu tusiwatukanishe, tuwaheshimuni, tuwathamini, na sisi tuwe dhidi yao, maanake tuwe kwa ajili ya kuhakikisha thamani yao inatunzwa, inaboreshwa, inathaminiwa. Ndiyo maana sisi tutakuwa kwenye baraka. Tunaikosa baraka ni kwa sababu tunawakosea adabu walimu zetu. Kuwakosea adabu walimu zetu ni kuwakosea adabu wazazi wetu. Kuwakosea adabu wazazi wetu maana yake tumekhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuwasikiliza maneno mazuri na kuyafata yale yalikuwa mazuri, lakini pia kuwashika mkono walimu zetu waweze kunufaika na sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.